Tukielekea kaunti ya Nandi, mzozo wa ardhi ambao unahusisha ndugu wawili katika kijiji cha Kapkerienong, eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi, imechukua mkondo mpya baada ya mlalamishi kuiomba mahakama ya mazingira na ardhi agizo la kusikiliza kesi yao mashambani. Jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi Eldoret, Jane Onyango, alifika kwenye shamba hilo la ekari 180 kutathmini mipaka ya ekari 45 baada ya kuzozaniwa kwa zaidi ya miaka 7. Mlalamishi Nathan Koech anasema kuwa mwaka wa 1988 baba yao Borkuto Kipkoech, ambaye aliaga dunia mwaka mmoja baadaye, aligawa shamba hilo la ekari 180 kwa vijana wanne, huku kila mmoja akipewa ekari 45. Lakini Nathan anadai kwamba Isaac Koech, ambaye ni kifungua mimba kwa familia hiyo, alipata vyeti gushi vya umiliki wa sehemu ya ekari 90. Mzozo huo umesababisha kuharibiwa kwa shamba la miwa la zaidi ya ekari 2 na kuchomwa kwa nyumba katika mvutano wa miezi 6 iliyopita. Mahakama iliamuru shughuli zote kusitishwa katika ardhi hiyo hadi uamuzi utolewe.
He did not include his two other brothers. He only went for one brother.
It is one brother who violated.
And we cannot assume, counsel, let me finish. We cannot assume, your ladyship, that these two brothers don't belong to this boma. It is important, your ladyship, now that the court is here to establish.
What we know is 50% of the subdivided portion belongs to their mother, and the 50% is
Your stepmother.
But of this,
yes. So now if he talks of four divided into four, he should have convinced the judge at that time.
Uh-huh.
He was not able to do so.
Overturn that judgment.
yeah, yes, precisely.
It's only the Court of Appeal that can do that. So don't worry. Whatever he says is of no.
Yeah.
He has seen what there is to see.
Very
Thank you, your ladyship.
Yeah. So don't worry.
well.
I'm not going to
Obliged. Obliged.
But it is good, your ladyship, as counsels when we are here.
amend or review the judgment.